Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kunufaika kuwa mtu wa kwanza kabisa kwenye kupata taarifa zetu, kwa sababu unakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuweza kuhabarika na kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinakuwa zinajiri. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa ukiweza kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, ambapo tunakutana tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, unafahamu kwamba baada ya Young African kuweza kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, sasa klabu ya Young African na wakacheza fainali ya kombe la shirikisho, hapa nazungumzia CRDB Federation Cup, ambapo Yanga waliweza kutangazwa kama mabingwa wa taji hilo baada ya kuweza kumshinda, hapa nazungumzia Azam FC katika mikwaju ya penalty, ambapo klabu ya Young African ni mapema tu wakaweza kutangazwa kama mabingwa wa kombe la shirikisho, yani CRDB Federation Cup. Klabu ya Young African majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki leo Jumatatu ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 watakuwa wakizunguka mitaa ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya paredi ya kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho. Unafahamu kwamba washaweza kufanya paredi ya kwanza na ikafana kweli kweli, wanafanya nyingine tena ya kuweza kusherehekea ubingwa huu ambao wameweza kupata dhidi ya klabu ya Azam FC. Sasa unafahamu ya kwamba issue ilikuwa ni nyingi sana hapa katikati katika huo mchezo huo, ambapo matukio yalikuwa ni mengi kweli kweli, na mengi nimeweza kukusogezea. Miongoni mwao ni kubwa zaidi ni kati ya kile ambacho kilichoweza kutokea baada ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Faisal, kuweza kufanya lile tukio ambalo pengine liliweza kuonekana kama ni tukio la kuwakebehi mashabiki wa klabu ya Young African mara baada ya kuweza kufunga goli lake katika zile hatua za penati ambazo walizokuwa wakiweza kuzipiga katika mchezo huo. Sasa tukio hilo limeweza kuzua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakiweza kumshushia lawama nzito Faisal juu ya kitendo ambacho alichokifanya pale ambapo alipopiga ile penalti na kuweza kuwanyamazisha mashabiki wa klabu ya Young African. Wakati tunapojaribu kumtetea Fei Toto kwa kila hatua na makala ndefu ndefu, basi tumshauri pia Fei Toto aache kushindana na mashabiki. Maneno ya nje ya uwanja yamfanye aongeze bidii na awe bora zaidi, lakini muda mwingine anaendekeza mambo ya nje ya uwanja. Mwisho wa siku anafanya mambo ambayo yanamgharimu mwenyewe na timu pia. Rejea ile ishara ya kunyamazisha mashabiki baada ya kumaliza kupiga penati, alikuwa na maana gani? Hao walikuwa wananyamazisha mashabiki wa Yanga kwa kosa gani? Je, Azam FC wangekuwa mabingwa, hizi makala za kumtetea Fei Toto zingekuwepo? Rejea mechi ya Juventus dhidi ya Real Madrid, ligi ya mabingwa. Ronaldo anazomewa kuanzia nje ya uwanja mpaka kila aliposhika mpira, lakini aliwajibu kwa goli bora na baadaye alishangilia kwa ishara ya kuomba msamaha mashabiki wa Juventus, sababu alijua hawajui walitendalo. Baadaye mashabiki wa Juventus walishangilia kwa kumpigia makofi na kumwomba msamaha, na mwisho wa siku alisajiliwa Juventus.
Tumwambie Fei Toto, kelele za mashabiki zinajibiwa uwanjani, tena kuisaidia timu yako kushinda au kutoa kombe, na mchezaji professional ashindani na mashabiki zake, kazi yake inaonekana uwanjani. Kama amechagua kushindana na mashabiki wa Yanga, basi tuache vita ya wenyewe sasa, hao ni Yanga na mashabiki. Lakini kwa upande wa kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye alisema ya kwamba najivunia kuchukua kombe mara tatu ndani ya Yanga kama naoza, ni furaha kubwa na historia nzuri, na tunawashukuru mashabiki wasikate tamaa, hii ndio timu yao, naoza wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa rais wa Yanga, hapa nazungumzia Engineer Hersi Said, amesema ya kwamba na kuweka wazi kwamba malengo ya klabu hiyo ni kujenga timu bora zaidi kwa msimu ujao, ambapo atafanya usajili kulingana na mahitaji ili kuweza kukifanya kikosi hicho kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano mbalimbali. Tunaendelea kujenga timu yetu, tutafanya usajili mzuri kwa mahitaji ambayo yapo kwenye timu, tuitoe timu hapa ilipo ili kuisogeza mbali zaidi. Hayo ndio malengo yetu kwa msimu ujao. Hersi amesema hayo baada ya Yanga kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho Tanzania bara dhidi ya Azam FC jana usiku kwenye mchezo wa fainali uliochezwa visiwani Zanzibar. Kikosi hicho cha timu ya wananchi kiliibuka na ushindi wa mikwaju ya 6-5. Mchezo huo ulifikia hatua ya penati baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya 0 ben 0 ndani ya dakika 120 bila kupatikana mshindi, wakaenda kwenye mikwaju ya penati na Yanga wakaondoka mabingwa. Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young African, unafahamu ya kwamba mpaka sasa kocha huyu hana timu ambayo yani kwa sasa hana timu, yani kwa sasa hana ajira yoyote na timu yoyote, kwa sababu walipokuwa wakicheza fainali kwa usiku wa jana, Miguel Gamondi halikuwa tayari mkataba wake ndio unamalizikia kwa usiku huo. Kwa hiyo mpaka kufikia saa 6 kamili usiku Miguel Gamondi alikuwa ameweza kumaliza mkataba wake na klabu ya Young African. Lakini kauli yake ni ipi juu ya kuendelea kusalia ama kuondoka katika klabu ya Young African, ikiwa rekodi zake zinadhihirisha ya kwamba ni moja kati ya kocha bora kabisa kwa msimu huu kwa kile ambacho alichokifanya kwenye msimu huu? Bila shaka kuna ofa ambazo zitakuwa zimeweza kumfikia juu ya yeye kuweza kutakwa na vilabu baadhi, sio tu hapa ndani ya nchi, ndani ya Tanzania, bali hata nje ya Tanzania. Ukiniambia nataka nini msimu ujao, basi nitakueleza kuwa naitaka Yanga bora zaidi, hii Yanga ya msimu huu. Huyu ni kocha Gamondi. Naitaka Yanga bora zaidi ambayo itashinda tena mataji, itacheza soka la kuvutia la kufanya vizuri kimataifa. Naamini tutaiandaa Yanga nzuri zaidi pre-season, yani msimu ujao. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ni kwamba mwenyewe anasema ya kwamba bado ataendelea kuwepo na anawapa ofa Yanga kuwa watu wa kwanza ama chaguo la kwanza Yanga, sio watu wengine, kwa sababu ana imani kwamba ameishi nao vizuri na bado anahitaji kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Mtu mwingine ambaye mpaka sasa inavyoelezwa kwamba hana kazi na tuseme hana ajira kwa muda huu ni Clatous Chota Chama. Mara baada ya kumalizika kwa mkataba wake na klabu ya Simba, Clatous Chota Chama leo ameanza safari ya kurejea nyumbani kwao Zambia kwa ajili ya mapumziko. Nafahamu kwamba Chama hakuitwa kwenye kikosi cha timu yake ya taifa, hivyo Chama kwa sasa hana timu na kuna vilabu kadhaa vimekuwa vikimnyatia kumsajili, huku Simba wakipambana abaki klabuni hapo ili kuendelea kusalia kwa msimu ujao. Kwa hiyo utaweza kushuhudia shughuli itakavyokuwa katika usajili huu utakapokuwa moto zaidi. Tusubiri kuweza kuona paredi.